Yanapotea bila utaratibu maalum. Hawa waliowekwa kwenye kitengo cha ukusanyaji, sijajua halmashauri imetumia kigezo kipi cha kumweka mtu kwenye ukusanyaji. Tarehe 9 mwezi wa 4 nilifika katika ile stendi saa 12. Liliingizwa kundi ambalo lilikuwa linaingia kwenda kupanda magari yao bila kupewa tiketi. Ina maana mtu alikuwa anatoa 300 na anaingia stendi lakini apewi tiketi ya halmashauri.
Kamati ya fedha na uongozi ndiyo kamati itakayokubeba na kukupa nguvu ya kuendesha manispaa. Usipokuwa makini na kuisimamia vizuri na kuleta ripoti vizuri kwenye baraza, matokeo yake tutakuwa tunatafuta mchawi, lakini mchawi atakuwa yumo ndani ya kamati ya fedha na uongozi. Na ndio maana nampongeza Liberata, aliwahi kusema hawezi kupongeza kamati ya fedha na uongozi kwa sababu ya mapungufu ambayo yapo, mapungufu yaliyopo kwenye uwakilishaji, mapungufu yaliyopo kwenye uandishi, mapungufu yaliyopo hata kwenye kuainisha miradi ya kamati ya fedha na uongozi, miradi ambayo ni stahiki na miradi mama. Na ndio maana mpaka leo baada ya jiji kuvunjwa, taratibu zilielezwa, hata magazeti iliwekwa, Government Gazette. Hatujasikia hata siku moja kamati ya fedha na uongozi mmetembelea miradi hiyo na kuainisha kwenye makaratasi. Na ndio maana mpaka leo baraza hili halina vyanzo vya mapato ambavyo vinaonesha hata projection yake ya miradi yote ya jiji iliyogawanywa ndani ya manispaa ya Ubungo, contrary na manispaa zingine. Kwa hiyo sisi madiwani hatuwezi tukakaa kimya kwa hilo. Asante sana. Mimi niombe niwakilishe hoja hiyo na niombe sasa, na namalizia, niombe sasa kamati ya fedha inayokuja baada ya baraza hili ituainishie yale yote ambayo yanahusika na miradi ya manispaa ili kwamba madiwani nasi
Yote ambayo yanahusu stendi mpya ya Mbezi Luis, stendi ya Magufuli. Waheshimiwa madiwani, ni kwamba kwa taarifa ambayo tunayo rasmi ndani ya kamati yetu ya mipango miji na mazingira ni kwamba makabidhiano rasmi hayajafanyika na kwamba nyaraka pekee ambazo zimekabidhiwa ni nyaraka za manunuzi pekee, na kwamba mpaka sasa hivi kuna orodha ambayo imetumwa na wataalam bado wanaipitia.
Na inasemekana kwamba kuna tiketi pale ambazo zinauzwa asubuhi, yaani kama zimetolewa asubuhi zinakuja kuuzwa saa 8, yaani kama zinajirudia rudia. Na kama tusipoangalia utakuja kuwa kama mradi wa mabasi yaendayo kwa kasi ambayo juzi umeona waziri mkuu alikuwa ameibua hoja mbalimbali. Huu mradi utakufa. Lakini tatizo la manispaa ya Ubungo hasa nyinyi watendaji ni kama hamjiamini. Tayari stendi tumeshakabidhiwa, lakini tumekuwa watu wa kunung'unika, hatujakabidhiwa, hatujakabidhiwa. Hata kama hatujakabidhiwa nyaraka, kwa kuwa tumekabidhiwa, ni kwa nini hakuna usimamizi unaojitosheleza pale? Kwa hiyo kuna uharibifu mkubwa wa fedha za serikali ambazo zinapotea. Lakini mimi niseme tu Mstahiki Meya kwamba vikao vya kuazimia, kama ni tunakwenda kwenye uendeshaji wa namna hii, hivi vikao vya kuazimia vitajirudia mara kwa mara. Na watendaji nadhani mngeanza kusoma alama za nyakati. Sisi kama madiwani hatutaweza kukubali kwenye hili, litachafua chama chetu, na ndio maana viongozi wa chama wako hapa wanasikiliza. Hata kubali na hili hata kidogo. Kwa hiyo tukitoka hapa leo hii lazima huenda vikao vya dharura viwepo, mtuambie stendi hii fedha zake zinakusanywaje na zinakwenda kwenye akaunti ipi.
Kutokana na kwamba utendaji kazi na uwajibikaji katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo uko chini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza lako linahitaji matokeo makubwa kuliko baraza lingine lolote, lakini kwa mwenendo huu wa utendaji kazi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo hatutofika salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, 2025 tunatakiwa tuwaambie wananchi wa wilaya ya Ubungo tumefanya nini. Lakini kuna baadhi ya idara hapa zinatuangusha, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutofika salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nijikite katika idara hizo ambazo hazifanyi vizuri, hatua za kinidhamu zichukuliwe, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na baada ya stendi hiyo kufunguliwa, zimekuwepo taratibu za makabidhiano. Labda niweze kusema Mpaka ninapozungumza sasa makabidhiano bado yanaendelea, na niwaambie tu kwamba nizungumze kwa ujumla, ili nikishaongea kwa ujumla hatimaye yote yale mliyoyasema katika swala zima la stendi ya Magufuli, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambaye alikuwa likizo ameitwa Dodoma kwa ajili ya swala hilo la makabidhiano, pamoja na mhandisi wa manispaa ya Ubungo Injinia Macedoya wako Dodoma kwenye
Wa kata kuwataka kuunda kamati za fedha katika mitaa yao kwa ajili ya kusimamia makusanyo ya mapato ya ndani ya kata husika, ikiwemo kusimamia matumizi ya vifaa vya kukusanyia mapato kama vile POS mashine. Aidha, nakala za barua husika ziwafikie waheshimiwa madiwani ifikapo tarehe 29 mwezi Aprili 2021. Waheshimiwa madiwani wapewe orodha ya vikundi vyote vilivyopewa mikopo kupitia mfuko wa wanawake na watu wenye, vijana na watu wenye ulemavu, ikionyesha vikundi vilivyoanza kurejesha mikopo na vikundi ambavyo bado havijaanza kurejesha mikopo hiyo. Aidha, barua husika ziwafikie waheshimiwa madiwani ifikapo tarehe 29 mwezi wa 4 2021. Management pia tuliazimia pia management ya manispaa iwasilishe katika kikao kijacho cha kamati taarifa ya majadiliano kati yake na mkandarasi wa hospitali ya wilaya kwa maana ya Suma JKT baada ya kuwepo kwa malumbano juu ya malipo baada ya kuwasilishwa kwa certificate ya hatua iliyofikiwa. Aidha, iwepo majadiliano kati ya pande husika juu ya namna ya kuharakisha utekelezaji wa mradi huo yatashindwa kufikia mwafaka, management isitishe mkataba na mkandarasi huyo mara moja. Pia tuliazimia kwenye kamati management ya manispaa iwasilishe kwa waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata miongozo yote ya malipo kwa miradi inayotekelezwa ngazi ya kata na mitaa ili kuwapa uelewa juu ya hatua za kufuata kwa ajili ya malipo inayotekelezwa katika ngazi husika za kata.